Mtumishi, tunaendelea au kuna kitu chochote? Tunaendelea. La pili linahusu manabii. Anasema huyu muuliza swali, manabii wa Mungu na manabii wa shetani wapo, tunawatofautishaje? Huyu mtu anataka kuona tofauti iliyopo kati ya nabii wa Mungu na nabii wa shetani. Mtumishi wa Mungu.
Nabii wa Mungu na nabii wa shetani.
Yes. Na nabii wa shetani. Naam.
Naomba tukubaliane hapa.
Naam.
Katika kila kitu duniani kuna wa kweli na kuna ya cha bandia.
Naam. Na cha bandia. Yeah.
Hata noti ya 10,000 sasa hivi kuna ya kweli na kuna ya bandia.
Yes. Yeah. Ndio.
Kuna dola mia ya kweli, kuna dola 100 ya bandia. Sawa?
Ni kweli.
Lakini unajua hakuna dola 100 ya kweli wala hakuna ya kweli, hakuna ya bandia.
Sijakuelewa.
Dola moja, hakuna dola moja ambayo ni ya bandia.
Eh? Eh.
Yote ni ya kweli. Sasa na kwa nini nataka tukuonyeshe kitu hapa?
Naam.
Katika hizi kwa nini hakuna noti fake ya shilingi 1000? Kuna fake ya 10,000, 5,000.
Na 5,000 labda. Yeah.
Umeona? So lazima uelewe kwamba shetani kazi yake ni kutafuta kitu ambacho kipo kwenye anga fulani ya ukuu fulani.
Naam.
Umeona? Ndio maana anatafuta.
Anatafuta kile chenye thamani.
Umeona?
Amen.
So lazima tufike sehemu tukubaliane kwamba hawa manabii feki na hao waongo walikuwepo tangu mwanzo.
Mm. Amen.
Sio sasa hivi, walikuwepo tangu wapi?
Mwanzo.
Mwanzo. Kwa sababu wapo.
Okay.
Umeona? Kuna watu wazuri na kuna watu wabaya.
Na wabaya, yes.
Kuna watu wanajidai ni watu wazuri, lakini kuna watu ambaye ni wafeki kabisa kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeona? So lazima tukubaliane hapa. Sasa mimi naomba nisome andiko moja ili tukubaliane.
Amen. Mm. Naam.
Siko mengi sana, lakini nataka tufike sehemu nataka tuwasome Numbers 11.
Numbers ni Hesabu 11 mstari
Ninataka tuanze mstari wa 25.
Hesabu 11:25. Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70.
Akatoa sehemu ya roho.
Ikawa roho huyo alipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Okay.
Mm.
So roho ambayo ilikuwa juu ya Musa, Mungu akaitoa kawapa nani?
Mm.
Hawa nabii 70
Yes. Tabiri.
wakatabiri. Mstari wa 26.
Lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la wapili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao walitabiri kambini.
Hawa watu 70, katika hawa watu 70, 68 hawakuweza kutabiri tena.
Amen.
Wawili tu ambao walitulia wakatabiri.
Mm.
Haya, mstari wa 27.
Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda kumwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini.
Endelea.
Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu?
Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake.
Basi. Umeona?
Amen.
Sasa kulikuwa na wivu. Joshua kabisa akaona wivu, kwa nini hawa kina Eldad na Medad wanafanya nini?
Wanatabiri.
Wanatabiri. Umeona? Sasa akaambia, akaenda kwa Musa akamwambia, simamisha.
Okay.
Wasiendelee kufanya nini?
Tabiri.
Kutabiri. Mstari 29 naomba turudie.
29 anasema Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu?
Umekuwa na wivu kwa ajili yangu?
Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana, wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake.
Watu ngapi? Wote wa Bwana Okay. Umeona sasa?
Amen.
Kilio cha Musa akasema angependa watu wote wawe nabii.
Amen.
Sasa shida sasa inakuja sasa. Hapo mwanzoni kulikuwa na nabii 70, walitoa nabii mara moja tu.
Na hapa anasema wawili walibaki.
Nasema Mungu alitoa roho ambayo ilikuwa juu ya Musa akaweka juu ya watu 70.
Sawa.
Wale 70 wakatabiri mara moja.
Yes.
Lakini wawili wakaona hamu, wakatulia. Bali baada ya kutulia wakaanza kufanya kutabiri.
Tabiri.
Huku Musa alikuwa peke yake ndio alikuwa anatoa utabiri, alikuwa anatabiri.
Unabii.
Sawa? Ndipo Mungu akatoa roho ya Musa akaingiza kwa watu 70. 70 walifanya mara moja tu wakaacha. Wawili katika 70 wakatulia ndani, Medad na Eldad. Wakakaa wakatabiri. Joshua akasema, hapo kuna shida. Umeona?
Amen.
Ndipo Musa akaja akasema, Mungu angependa kila mmoja wetu ufanye tutabiri.
Tabiri.
So ukweli mapenzi ya Mungu ni kila mwanadamu atabiri.
Okay. Amen.
Sasa mtu anatabiri nini? Sasa hapa ni shida. Ndio kazi ya Mungu. Mungu anataka kila mtu atabiri.
Yeah.
Sasa hapa ndio kupanga sasa. Je, unatabiri kile ambacho umesikia kutoka kwa Mungu? Umeona? Hapa ndio kinakufanya sasa wewe ni uwe mtu wa Mungu au mtu wa shetani. Sasa this is the most important part. Maka hiki ni cha muhimu sana kuliko eneo zote
Amen. Sasa mtumishi hapa tunaona hapa Mungu alitoa roho ndani ya nani?
ya Musa.
Ya Musa.
Mungu mwenyewe.
Wakatabiri. Sasa kumbe hii roho inaweza kutoka mahala pengine.
Of course.
Mm-hmm.
Of course.
Amen.
Of course. Ndio kitu ambacho tunasema. Mungu anasema angependa watu wote afanye nini?
Watabiri.
Watabiri. Mungu anataka watu wote wajazwe na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu watabiri.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
Ndio lengo la Mungu
Mm.
na desire ya Mungu kwamba kila mmoja atabiri.
Okay.
Ndipo tumeitwa kutabiri jamani.
Amen.
Tunazungumza na mlima ni kutabiri. Sawa. Sasa shida inakuwa nini? Uhusiano wako na Mungu ikoje?
Okay.
Mm.
Hawa watu hawakutoka, walibaki ndani.
Amen.
Hawa wenzako wao wakatoka wakaenda kufanya mambo zao, lakini hawa wawili walitulia. Umeona? Kitu gani kiliingia ndani ya Joshua?
Amen.
Joshua pekee ndio wakati Musa amepanda mlimani, Joshua pekee alibaki kule chini. Umeona? So relationship yako na Mungu ikoje?
Mahusiano yako.
Mahusiano na Mungu ikoje? Umeona? Mungu anazungumza, Mungu anasema, Mungu ukitafuta jinsi ya kutembea na Mungu inawezekana. Sasa hapa watu wengi kuliko kutembea na Mungu wametoka katika lile nafasi ya Mungu, wanaanza kutafuta mambo yao.
Mm.
Amen.
Umeona? Sasa nabii wa kweli ni nani?
Naam. Naam.
Ni mtu ambaye anapozungumza neno na inakwenda kutokea.
Naam. Amen.
Huyu ni mtu ambaye anaitwa nabii wa kweli.
Amen.
Umeona sasa? Sasa watu wengi hawaelewi haya. Okay? Yeah, so mimi nimeona kwamba niweke hii hapa alafu tusome wa Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza
sura ya 10.
Okay, Samueli wa kwanza 10
Tutaanza mstari wa 5.
Mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii.
Utakuta nini?
Kundi la manabii.
Kundi la manabii,
Wakishuka kutoka mahala pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na fimbo mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
Nao watakuwa kanuni ya Mungu. Mungu anapenda watu wake watabiri. Endelea.
Mstari wa 6. Na Roho wa Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao.
Umeona sasa kitu gani kinakuja? Roho wa Bwana anakuja juu ya mtu,
Roho wa Mungu nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Sasa angalia kitu ambacho kipo hapa ili mtu aelewe. Huwezi kutabiri mawazo yako. Roho wa Mungu anabidi afanye aje juu yako, alafu akutengeneza uwe mtu mwingine.
Okay.
Sasa hapa sasa ambaye mimi kama mtu wa Chumbageni, mtu wa Tanga, nilikuja kugundua hawa watu ambayo wanapunga pepo, wanaimba, wanacheza mangoma zao, baada ya kucheza mangoma zao wanabadilika, wanakuwa mtu mwingine.
Okay.
Umeona? Wamechukua hichi cha Mungu na wao wakafanya nini? Mambo yao.
Okay. Sasa mtumishi wa Mungu, kitu unachotaka kunituambia hapa ni kwamba namna ya kumtambua nabii wa kweli wa Mungu na yule wa shetani ni kwa jinsi ya matokeo ya kile wanachonena na kazi wanayoifanya.
Baba, ishu ya kwanza. Ishu ya kwanza tunasoma hapa, anakuwa mtu mtofauti.
Okay.
Cha kwanza, mtu wa kweli, mtu wa Mungu, maisha yake lazima yawe maisha ya matakatifu.
Okay.
Hiyo ni cha kwanza.
Okay.
Kama kweli wewe ni mtu wa Mungu na umepokea kile ambacho kimetoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, limeingia ndani yako, ni zito. Unapoitamka watu wanatetemeka, kwa sababu ni sauti ya Mungu ambayo imetoka kwako, sio wewe.
Kwa sababu si wewe tena.
Na wewe uogopi.
Amen.
Kile ambacho inatoka kinakwenda kama panga.
Okay.
Na kwa sababu inatoka kwa Mungu, lazima kile ambacho kimesemwa kitokee.
Amen.
Hakuna mtu atakaye kuipinga.
Kipinga
Lakini hao ambaye ni watu nini?
Wa shetani au wa mambo mengine.
Wa shetani au mambo mengine. Mimi nataka kusema kweli, wale ambao wanatembea kwa hisia zao wako wengi.
Okay.
Wako wengi.
Amen.
Na wanaweza kutabiri hiyo kitu ambacho watatabiri litaweza kumfurahisha mtu. Ninarudia, mtu yeyote anapotabiri hana haja kutabiri mambo yako ya zamani.
Amen.
Hamna. Sijui kuna jini ya ukoo, sijui wapi, imekaa wapi. Hiyo moja kwa moja ni mtu wa nafsi. Umeona kitu ambacho nasema? Sijasema mtu wa shetani.
Anatabiri kwa nafsi yake mwenyewe.
nafsi yake. Yes, kwa nafsi yake.
Okay.
Umeona? Ndio maana anabii sasa aende kufanya jambo kwa akili zake.
Okay.
Lakini mtu ambaye ni mtu wa Mungu na anabeba lile wito na neno halisi kutoka kwenye kiti chake cha enzi, anapozungumza neno haogopi mtu.
Haogopi mwanadamu, haogopi sura ya mtu, anasema neno halisi.
Amen.
Mtu ambayo ni wa shetani yuko tayari kucompromise,
Kufanya kukubaliana.
kusema lisimuumize mtu.
Okay. Kufanya kukubaliana na hali kwamba hiki ili kisimuumize.
Niseme hiki, umeona?
Hivi alikuwa nani? Ni Sauli mtumishi alikubaliana na watu ili
Ndio. So utakuta kwamba tofautisha na mtu ambayo sio mtu wa Mungu, sio nabii wa kweli.
Okay. Okay.
Number one, maisha yao sio mazuri, hawajabadilisha,
Badilika.
badilika.
Kuwa mtu mwingine.
Yes, be transformed, kubadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hadi imani.
Kubadilishwa. Okay. Okay.
Hawaja.
Badilishwa.
Umeona? Ndio maana wako kwenye nafsi tu.
Amen.
Umeona? Kwa sababu mtu nabii wa kweli ni mtu hajali,
Amen.
haogopi
Anaangalia kile cha Mungu tu.
cha Mungu tu,
Amen.
haogopi ni nani amesimama, haogopi kama ni mfalme, haogopi kama ni polisi, haogopi mtu yeyote,
Anasimama kwenye neno.
anasimama na anakwenda kutokea.
Amen. Amen.
Sasa watu kwa sababu sasa wanapenda kutoa nabii, unashangaa wanataka kufurahisha wanadamu.
Amen.
Hawa ni wanabii wa uongo.
Amen.
Mimi nimalize hapa.
Na kwa hiyo mtumishi, kumalizia tu kwako ni kwamba unasema badala ya kusema manabii wa Mungu na manabii wa shetani, tuseme manabii wa Mungu wa kweli na manabii wa uongo.
Sawa.
Kwa sababu hapa umetufundisha kwamba yumkini wengine wanatumia nafsi zao, wala sio
Sio wengine 90%
90% wanatumia nafsi zao.
ndio nafsi, kwa sababu uelewe shetani hajui ya mbele, anajua mambo yako yote ambayo umetenda zamani, yote, hakuna chochote.
Okay. Okay.
Unajua kile ambacho kimeshatendeka mtu anajua, na shetani hajui ya mbele, haelewi kule mbele kuna kitu gani kwa ajili yako wewe.
Amen. Amen. Amen.
Yeye anajua mambo yako yote ya nyuma.
Amen.
So utashangaa leo watu wako tayari kwa wanabii, lakini wanakwenda kwenye nafsi,
Amen.
wanakuambia mambo yako ya zamani tu.
Nashukuru mtumishi wa Mungu. Tuhamie kwa mtumishi wa Mungu Senior Pastor. Swali hapa lilikuwa nasema manabii wa Mungu na manabii wa shetani wapo, tutawatofautishaje? Mtumishi wa Mungu, tutawatofautishaje hawa manabii wa Mungu na manabii wa shetani?
Asante sana kwa swali nzuri. Kwa hizi siku za mwisho tuko katika hatari kabisa.
Na.
Kama watu kama hawako kiroho, tuna shida kubwa sana.
Amen. Amen.
Kanisa lazima tuwe macho.
Amen.
Hawa nabii wote wawili kuna chanzo chao cha ufunuo.
Amen.
Na chanzo chao cha ufunuo.
Maufunuo walionao.
Cha kwanza, nabii wa kweli. Nabii wa kweli atasikia moja kwa moja kutoka Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Nabii wa kweli atasikia kutoka Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Wa kweli. Yes.
Kwa sababu tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Nimesema kwenye swali la kwanza kwamba tumetiwa mafuta na ili sisi pia tusikie sauti ya Mungu, si ndio?
Okay. Okay.
Kwa hiyo mahali kwanza anasikiliza kutoka directly, moja kwa moja kutoka Mungu kupitia msaada wa Roho Mtakatifu.
Sawa. Moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Yes.
Naomba tusome Yeremia 1 mstari wa 9.
Yeremia 1 mstari wa 9. Kitabu cha Yeremia 1:9. Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia
Unaona hiyo tu?
Verse 1, verse 9. I have put my words in your mouth.
Mstari wa 9. Nimeweka maneno yangu kinywani mwako.
Amen. Hii ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Sasa nabii wa kweli anazungumza, anasikia kutoka Mungu kupitia msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Nabii wa uongo, kwa si nimesema kila mtu ana chanzo chao cha ufunuo.
Yes.
Nabii wa uongo anazungumza ya kwake, anazungumza ya kwake, imagination,
Amen. Ya kufikirika.
Yeah. Kile ambacho nawaza.
anawaza, yeah.
Ndicho cha kufikirika ndani ya moyo wake.
Na labda ndoto fulani anazungumza tu ya kwake, na lying spirits,
Okay. Okay. Na roho zidanganyazo.
roho ya uongo, unaona. Labda tusome hapo katika Yeremia ishirini na ngapi? 23 mstari wa 16.
Yeremia 23 19 16.
Sita, sita.
Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii watabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
Ehe. Ehe. Unaona hiyo tu haijatoka katika kinywa cha Bwana.
17. Okay. Bwana
Anahubiri, they speak their own visions, wana maono yao mwenyewe kutumia akili zao, lakini sio kutoka Mungu.
wa maono yao wenyewe. Amen. Amen.
Hao wawili tofauti. Wa kwanza anasikiliza sauti ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu, na Mungu ameweka maneno ndani yao, na nabii wa uongo ni anaongea imagination yake, kufikiri kwake, kitu gani na uongo.
Moyo. Yeah, zile fikra zake na mawazo yake. Yes.
Alafu cha pili, message, ujumbe gani?
Ujumbe.
Ujumbe, nabii wa kweli anasema ukweli.
Amen.
Na hata kama ni ngumu, hata kama ni sio nzuri, haipendezi, anasema ukweli.
Haitapendeza watu. Yeah. Yes.
Sometimes ni very challenging
Wakati mwingine ni changamoto au
yao ya conviction, analeta conviction fulani, anasema ukweli.
yeah, okay.
Kwa nini Yeremia anakimbia ijapokuwa bado mdogo? Amesema mimi sitaki kwa sababu watu wananisemea vibaya, kwa sababu nimesema straight, nimesema direct, watu hawanipendi.
Moja kwa moja.
Ndio maana anajaribu kukimbia, lakini Mungu amesema no, ndio nimekuchagua, nimeweka maneno ndani ya mdomo yako, wewe zungumza. Unaona? Kwa hiyo sasa unapaswa kupata mtu ambaye ana ujasiri kweli, ameitwa na Mungu, nabii ambaye anaitwa Mungu haogopi.
Yes. Yes. Okay.
Hata kama ni challenging situation.
Hata kama ni na changamoto hiyo.
Yeah, hata kukemea anaweza kusema. Labda tusome Mika 3 mstari wa 8.
Yes. Mika 3:8.
Mstari wa 8.
Kitabu cha Mika 3 mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, Mika 3:8, bali na wafunikwe nguo za magunia.
3:8.
Mika, nimesoma Yona, samahani.
Mika 3 mstari wa 8.
Mika 3:8, neno la Mungu linasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israel dhambi yake.
Yes. Unaona kwamba huyu nabii wa kweli haogopi kusema ukweli.
Amen.
Anataja dhambi ya mtu, anasema hapa amefanya haiko sawa, hapa amefanya pabaya, nyosha mwenendo yako, unaona tabia yako au kufikiri kwako au decisions yako, maamuzi yako ambayo unataka kufanya nini, unaona.
Maamuzi yako wewe. Okay.
Kwa hiyo hapa nabii wa kweli haogopi kusema ukweli.
Nabii wa kweli mama, hapa tutuweke wazi, nabii wa kweli atakupiga kwenye dhambi. Nabii wa kweli atakupiga kwenye mambo ya uasi.
Okay.
Lakini nabii wa uongo hakuambii mambo ya dhambi zako hata siku moja.
Hatataka urafiki.
Yes. Hawezi kuambia mambo ya dhambi zako.
Yeah.
Na nabii wa uongo anapenda kusema kitu ambayo watu wanataka kusikia kwa kupendezesha, wanapenda kusema atafanikiwa, watakana magari makumi, manyumba mangapi, hiki na kile. Watapenda kusema kitu ambayo watu wanapenda kusikiliza.
Nakuwa anapendezesha watu.
Pendezesha watu ili watu wasikie kitu ambayo alisema, oh, huyu ndio nabii wa kweli. Kwa sababu ukisema kuhusu nabii na nabii wa kweli, nabii wa kweli anasema kitu ambaye hata kama kuumiza, anasema ili unyoshe njia zako vizuri. Nabii wa uongo anapenda kusema kitu ambayo watu wanapenda kusema, hii ni shida siku za mwisho hii askofu nasema hivi na wasikilizaji anasema hivi, watu wanapenda sana kusikia kitu ambayo huyu mtumishi anasema.
Okay.
Naomba tumalize kusoma Ezekiel. Ezekiel huyu kwa kuunganisha na 13 mstari wa 10.
Ezekiel 13 mstari wa 10.
10.
Ezekiel 13, neno la Mungu linasema mstari wa 10, kwa sababu hiyo, kwa sababu wameshawishi watu wangu wakisema amani, wala hapana amani. Na mtu mmoja Yes.
Wanashawishi. Hapa anasema wanashawishi.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Hakuna amani, anasema kuna amani wakati hakuna amani.
Na mtu mmoja ajengapo ukuta, tazama wa upaka chokaa isiyokorogwa vyema.
Hapana, hiyo tu mstari wa 10 tu basi.
Amen.
Alafu cha mwisho, najua muda umeshatupunga mtu. Hii ni pana sana.
Yeah.
Tunda.
Tunda. Tunda la Roho linaonekana kwa yule wa kweli.
Yes. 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 Kitu unazungumza, kitu ambayo inatoka katika kinywa chako na mwenendo wako.
Yes.
Tunda watu wataona huyu nabii wa kweli au wa uongo.
Amen.
Nabii wa uongo ana tamaa.
Amen.
Watu wanasema kila sadaka ikifika macho yake watu wanafunga macho, anakazana kwenye nani sadaka ya nani.
Yeah.
No, na jinsi ana behave, jinsi ana mwenendo wake, jinsi ana kuhusu sadaka, ukichukua sadaka, jinsi ana act, jinsi anataka kuongea na watu.
Anavyoonekana, muonekano wake. Okay.
Kana mtu ana pesa anataka apewe, yani
Yeah, apewe. Na kwa hiyo unachotaka kuniambia hapa mtumishi wa Mungu ni kwamba mtu wa kweli, nabii wa kweli anampenda Mungu kwa moyo wake wote.
Yes.
Lakini huyu mwingine anapenda vitu zaidi kuliko kumpenda Mungu.
Yeah, kwa sababu tunda ni muhimu sana. Mtu anaweza kuona tu tunda la mtu.
Amen. Nashukuru mtumishi wa Mungu.